La mwisho, yuko ndugu yetu mmoja ni mzee maarufu anaitwa Jenerali Ulimwengu. Huyu mzee hivi karibuni amekuwa akiropoka ropoka sana na anavunjia heshima taasisi mbalimbali na watu mbalimbali, lakini kinachotugusa sisi, amekuwa akilivunjia heshima bunge hili na spika pia. Sasa kwa sababu ni mtu mzima, ni msomi mwelewa, tunaasimu anafanya makusudi. Sasa kwa sababu anafanya makusudi, nilipenda nitumie nafasi hii kumpa onyo, onyo kali huyu mzee kuchunga ulimi wake. Haipendezi mtu wa umri wake na uzoefu wake kuwa anaongea ovyo ovyo na kashifu kashifu watu. Haipendezi. Na sasa cha kusema ni kwamba akiendelea, basi na sisi tutaacha ukimya, itabidi watu washughulike naye kwa fronti zote, ikiwemo bungeni, ikiweko mahakamani na mahali pengine ambapo naamini tu atapata tabu sana, kwa sababu yuko so loose katika kukashifu watu na kudharau watu. Tabu sana. Basi habari imfikie kwamba uvumilivu wetu umefika mwisho. Kiendelea tena mambo yake, basi tutaona nini cha kufanya. Sisi si kama anavyodhani wala sisi sio mazuzu wala sio kama anavyofikiri. Yani ana maneno ya rejareja mengi sana ya ovyo ovyo sana. Kiswahili rahisi anatukadiria, yani hajatupima uzito wetu, anakadiria kadiria tu. Sisi sio uzito huo anaofikiri. Ningependa kuchukua nafasi hii.